Dawa ya waamuzi bodi ya ligi wameleta. Kwa hiyo tunawashukuru bodi ya ligi, tunaridhika sisi watu wa mpira. Kwa hiyo na wao, unajua sisi tumecheza na timu hii, hii timu ni ndogo, sema inakuwaga inatushika ndevu lakini leo ndevu zetu zimechurupuka.
Libasse Gueye top top, mchezaji ambaye inaonekana hata mlivyosikia tetesi kwamba inawezekana akachukuliwa mkashtuka. Mechi mbili assist tatu, na hata lile goli la kwanza ni yeye ndiye ambaye aliitia kipas. Unazungumziaje kiwango cha Libasse Gueye?
Labda nikwambie kitu kimoja tu, ndio maana wanasimba walipiga kelele sana kusikia Libasse anauzwa. Wanasimba walipiga kelele sana, hawakutaka kwa sababu wametaka hii burudani iendelee kuwepo na sio kusimama. Kwa hiyo tunashukuru Libasse anapambana vizuri, lakini sio Libasse peke yake. Mwangalie Anset Aula. Aula alikuwa hapa katikati, alikuwa na wakati mgumu, alikuwa mipira mingi anapoteza nini, lakini leo nimemwangalia kwenye pichi kama hii, pichi ina manundu manundu, anakaa na mpira ukiwa mita moja wewe kumpokonya mpira mpaka ukamchezea rafu.
Ndio.
Balaa alikuwa anawakusanya, naamini yule fullback yao wa kulia leo akienda kulala atamuota usiku kucha, ataota anakaba tu, anakaba. Kwa hiyo yoyote atakayokuja kwa Aula basi acheze kwa adabu. Kwa hiyo ina maana tunakwenda, naamini tunaenda mechi ijayo na Singida. Singida mara nyingi ili kumzuia Simba wanajuaga kwanza ukamgonge gonge. Kwa hiyo iko ile, wasije kusema tena watu wawili washapewa kadi nyekundu wakaja wakasema oh, Simba kabebwa. Hapana, tunaridhia na hiyo video assistant referee. Kwa hiyo tunaenda kule, naamini wachezaji wangu watapambana kutoka kwa Ibrahim Jaba kwa Simba, kikosi chetu kikubwa. Ni masikitiko tunapoteza kidogo burudani. Unajua alivyokuwa nani Maema pale na Ibrahim Jaba, ulikuwa unaona zinapigwa zile sambusa, pigwa sambusa chokoleti zinakuja, lakini wanaangaliwa nani kafungua, aliyofungua mipira inaenda mbele.
Nilikuwa naelekea huko.
Kwa hiyo kuna vitu tutavikosa, lakini kwa ukubwa wa Simba na kikosi kipana, basi anaenda kucheza mtu ambaye anaweza tena kufanya mambo kama yale.
Nani?
Umeona, wako wengi tu, wako wengi, huwezi kusema nani. Simba ina namba 6 wengi, kuna Kelvin Nashon, kuna Kagoma, umeona Lakini umemuona Semfuko pale, mtu wa kugonga gonga yupo, lakini ukiacha huyo yule Maema anaweza kucheza namba 6.
Ndio.
Sasa unaangalia unamweka namba 8 nani? Mpira umeisha, namba 8 alicheza Chama, baada ya yule kutoka, si ulimuona anacheza Chama?
Ndio.
Lakini ukimwangalia Anset Aula kucheza namba 8 kawaida, lakini ukija nje kabisa pale unakuja kumkuta mtoto kinda kabisa Morris Abraham akichukuaga namba 8 pale au namba 6 huwa anafarijika kwa sababu muda wote yeye anagusa pati, anaachia, anagusa, anaachia, lakini akipata nafasi nje ya 18 anapiga, ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ni wakati sahihi sasa wale watakaopata namba basi wahakikishe ile namba haiwatoki tena. Kwa hiyo tunapokwenda kuiangalia mechi dhidi ya Singida, balaa litakuwa zito kabisa. Mzee wangu Humphrey Helman saizi yuko zake pale Tuangoma, atakuwa anafurahi, kaangalia ball nami nikafurahi, kaona wana Simba tumefanyaje. Kwa hiyo niwashukuru watu wa kanda ya Ziwa, Joseph Liabita rais wa madini, amefanya vitu vikubwa kabisa kuhakikisha Mzaramo nimefika hapa, umeona? Lakini niwashukuru na wengine wote mashabiki wangu kama unavyowaona wamehakikisha kwamba leo wamekutana na Mzaramo wa Simba, lakini wamekuja uwanjani kuangalia timu yao. Lakini manunguniko makubwa kabisa kwa wana michezo, mfumo wa tiketi unawaumiza sana. Wengi wamerudi nyumbani kuanzia Kaitaba, lakini na hapa pia Mwanza, mtu ana hela yake lakini tiketi kupata mtihani, akinunua hajui jinsi ya kuweka mpaka unapata barcode. Kwa hiyo ni hakuna, yani hakuna mtu anayeweka maelekezo. Yani bora wangekuwa watu, ukienda ukitoa hela na kuna nini unaondoka. Watu hawana, kuna watu wana vitochi,
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hizi empty space ambazo zilikuwepo leo ni kwa sababu watu wengi walirudi nyumbani.
watu kibao wamerudi, wametoka mbali sana, wameshindwa, wengi wamerudi, wengi wamenunua, lakini wakifika pale hawana ile barcode, uanze kumsachia, wenye vitochi wameteseka. Kwa hiyo ina maana waangalie kwenye hii, waboreshe zaidi. Hii ligi yetu inapendwa, Watanzania wanapenda mpira. Kwa hiyo light kama itakuwepo hilo jambo, basi watu watafarijika, lakini kwenye mfumo wa tiketi watu wamenyanyasika, na mimi sikupenda. Sisi tuliokuwa wazoefu ndio hivyo, na huwezi kukaa unamnunulia mtu tiketi wakati mimi nina shughuli zangu, umeona na ukinunua mwisho 4 umemaliza, ina maana wale wanne utawaambia hii kila mtu ya kwake, mtakwenda, lakini ina maana hao wengine wanaingilia wapi? Kwa hiyo Nimechukizwa kidogo, wana Simba wenzangu wameshindwa leo kuangalia timu yao ambayo hapa inakuja nadhani kwa mwaka mara moja au labda msimu huu kwa mwaka itakuwa mara mbili.
Ipi ni comment yako hasa kuhusiana na hilo ambalo umelizungumza? Suluhisho unafikiri ni wapi lifanyike?
Naamini wahusika watasikia kupitia nyinyi, wahakikishe wanaboresha network iwe vizuri, lakini waje na idea nyingine au sijui waboreshe wapi ili kuhakikisha watu wasipate tabu hivi. Watu wasipate tabu hivi, watu wamenyanyasika sana. Waweke vitu vizuri ili mradi mtu akija asikae tena nje masaa mawili matatu. Mtu anakaa anasema tiketi sijui napataje, anarudi nyumbani na akatoka nyumbani mbali. Kuna wengine huko wanakaa Buzurugwa, kuna wengine Busweru, sijui wapi, wamerudi kwao, wamekuja. We, unajua unatoa nauli yako, unakuja kuangalia kilicho bora. Kwa hiyo wajitahidi waboreshe, tusipate malalamiko kama haya huko tunapoendelea.
Mzaramo, asante na kila la heri.
Ile
Haya, pamoja sana.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.